Kiongozi wa muungano wa waasi wa Congo River Alliance unaojumuisha kundi la wapiganaji wa M23 waliofanikiwa kuuteka mji wa Goma, Corneille Nangaa, amesema lengo lao sio kuiteka Goma pekee bali wanaitaka Kinshasa ili kumuondoa madarakani Rais Felix Tshisekedi. Kauli hiyo inakuja muda mfupi baada ya waasi wa M23 kushikilia uwanja wa ndege wa Goma pamoja na maeneo mengine muhimu katika mji huo, huku risasi na mabomu vikiendelea kusikika usiku kucha. Nangaa, ambaye ni swahiba wa karibu wa Sultani Makenga, kiongozi wa wapiganaji wa M23, amenukuliwa akisema matatizo yanayokabili nchi hiyo yanatokana na uongozi mbovu wa serikali, hivyo wataiteka Kinshasa ambao ndio makao makuu ya serikali na kumuondoa Tshisekedi. Katika maeneo ya Grande Beleila ambapo ni kituo cha mpaka kati ya Goma na Gisenyi, hakuna watu wanaoripotiwa kukimbilia Rwanda, anaripoti mwandishi maalum anayefahamika kama Lucie Murdi. Hii ni kwa mujibu wa taarifa kutoka RFI. Ofisi za usajili tayari zimetayarisha kupokea wakimbizi wa mabasi kadhaa yamefika mapema, lakini kivuko kikuu cha mpaka hakikufunguliwa kama kawaida saa 12 asubuhi. Alisema kuwa jana asubuhi zaidi ya watu 1200 kutoka Goma walivuka mpaka wakikimbia majibizano ya risasi na mlipuko wa mabomu zikiendelea. Baada ya siku mbili za mvutano, wakati shule na biashara nyingi zikiwa zimefungwa, maisha yanarejea kwa sasa, ikiwa leo ni mapema kabisa ya Januari tarehe 28, 2025. Anasema maisha yanarejea jijini na wanafunzi wanatakiwa kurejea madarasani asubuhi ya leo. Takriban wakazi 700 wa Gisenyi ambao wanaishi karibu na mpaka bado wako katika kambi za wakimbizi na ndani kufuatia mapigano mapema wiki hii kusababisha vifo vya watu 9 nchini Rwanda kulingana na takwimu za hivi punde kutoka kwa mamlaka mbalimbali. Hii ni kwa mujibu wa taarifa kutoka nchini Rwanda, ambapo huko pia mambo sio mazuri katika upande wa maeneo ya Gisenyi ambapo ni mpakani kabisa na Goma. Huku Goma mambo akiwa ni mazito kabisa, huku asubuhi kucha mapigano risasi zikilindima. Ikumbuke kuwa Rais wa Kenya William Ruto aliweza kuitisha mkutano maalum kwa ajili ya kukutana na viongozi wa nchi mbili kati ya Kongo pamoja na nchi ya Rwanda, ambapo watakutana na kuweza kujadili kuhusiana na swala hili. Lakini kumbuka majadiliano hayo hayajajumuisha jeshi la M23 ambao wanaungwa mkono na nchi ya Rwanda. Lengo kubwa ni kuweza kuhakikisha Rwanda ambao ndio wanaoiunga mkono M23 kuweza kuacha mara moja, huku Rwanda wao wakisema hawafanyi hivyo. Lakini Umoja wa Mataifa ulithibitisha kuwa nchi ya Rwanda wanaunga mkono, na baadhi ya wanajeshi wa Rwanda waliweza kuonekana katika nchi ya Kongo katika mitaa ya Goma wakiunga mkono waasi wa M23.